Tunayo kazi ya kufanya kumsaidia mama yetu. Tunayo kazi ya kuhakikisha tunawaeleza Watanzania na tunawaandaa kisaikolojia kuhakikisha kwamba ifikapo 2025 tunachukua, tunaweka wa CCM oye.
Tukuyu mjini tulikuwa na shida kubwa la maji. Mimi naenda kwenye kampeni 2020 wakaniambia wananchi, Mwantona ukitupa maji Tukuyu mjini utakuwa ni mbunge wa milele. Lakini mimi nikawaambia hapa duniani hakuna umilele. Si ndio jamani? Umilele huko kule juu mbinguni. Si ndio? Lakini walikuwa wanaleta message kwamba tatizo lao ni kubwa sana kiasi kwamba kama utatusaidia tutakupa fadhila fulani. Maji yamekuja Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepata bilioni 4.5. Mradi wa maji unatekelezwa Tukuyu. Sasa tunajenga tenki pale la kuweka lita 1,500,000. Muda si mrefu Tukuyu mzima itakuwa na maji maeneo yote.
Uvumilivu. Nani asiyejua mitandao inamwandama, wako wanamwandama, lakini jemedali huyu anacheka, ana smile, anaendelea kuiongoza Tanzania. Ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Uhusiano hapa ndo nimemkoma. Hebu tumpigie makofi jamani. Dr. Samia Suluhu Hassan hivi tunavyozungumza ametoka kupokea nishani Afrika Kusini. Hakwenda kiburebure kule, kavikwa nishani ya heshima. Ndio Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mkoa wa Mbeya kisiasa uko salama. Nataka niwahakikishie wana Mbeya wote na nataka nimwahakikishie mwenyekiti wetu wa taifa Daktari Samia Suluhu Hassan, hakuna jimbo la Mbeya litakalopotea. Hakuna kata ya Mbeya itakayopotea. Mimi kama mjumbe wa halmashauri kuu taifa nitaongoza mapambano hayo kuhakikisha tunapata majimbo yote, kata zote, vitongoji vyote, mitaa yote, kwa sababu kazi alizofanya Mama Samia tutazieleza, tutashawishi na tutakwenda kuvuna kula. Tembeeni kifua mbele. CCM oye!
Ujenzi wa barabara ya Chunya Makongorosi. Barabara hii ilikuwa ni kilio cha muda mrefu, lakini serikali hii ya awamu ya 5 baadaye ikaja na awamu ya 6 imekamilisha ujenzi wa barabara hii ya kilomita 39. Jumla ya kilomita 39 zimejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 60 na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshafungua barabara hii. Ujenzi wa barabara njia 4 kilomita 32 kuanzia Uyole mpaka Nsalaga hadi Ifisi au uwanja wa ndege ulioko kule jijini Mbeya. Nadhani mmeona hii barabara tunayozungumzia ina changamoto nyingi. Hivi karibuni tumesaini mkataba na Chiko, kampuni ya Chiko, na tayari Mheshimiwa Mwenyekiti, mkandarasi ameshafika, yuko Mbeya. Tumetafuta eneo kwa ajili ya kujenga kambi ndani ya jiji la Mbeya. Tumepata changamoto kubwa kupata eneo kwa ajili ya kujenga kambi ya mkandarasi, lakini tunashukuru sana wenzetu wa TBC tumeshirikiana nao vizuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tumeona kwamba kambi ijengwe pale TBC na majengo hayo yatabakia mali ya TBC kwa sababu hatuna eneo lingine zaidi ya hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kampuni ya Chiko iko tayari kujenga barabara hata leo. Tunashughulikia swala la kambi ili iweze kujengwa. Na niwahakikishie wana Mbeya, barabara hii itakwenda sambamba na uwekaji wa taa za barabarani kuanzia kule Mlima Nyoka kule Nsalaga mpaka unafika uwanja wa ndege wa kimataifa ulioko mkoani Mbeya. Na taa hizo tutakwenda sambamba na uwekaji wa barabara za juu za kuvuka kwa miguu, ambazo tuna barabara ziko zaidi ya 3 ambazo zitakuwepo za kuvuka kwa miguu, watu ambao wanavuka kwa miguu na sio kwa vyombo vya moto. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ndugu zangu wana Mbeya, Wasafwa, Wanyakyusa, Wakinga, Wabena, wote Wasangu na kadhalika, Wabungu, sasa tujiandae kupiga picha nzuri kabisa kwenye barabara za juu.
Sasa kuna miradi mingine inaendelea, kuna miradi mingine imeisha. Njia pekee na namna pekee ya kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba miradi yote ya kimkakati iliyoainishwa inasimamiwa kwa gharama yote inayostahili. Kama miradi hiyo itajengwa chini ya kiwango, haitakwisha, haitasimamiwa vizuri, itakuwa ni unafiki wa hali ya juu kumpongeza Mheshimiwa Rais. Naomba wana Mbeya kupitia kongamano hili itubadilishe, kuitunza, kuijenga na kuijali miundombinu yetu iliyojengwa na Mheshimiwa Rais ndani ya mkoa wa Mbeya.